Kwa maono mazuri ya serikali ambayo inazidi kuongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Wamasai wa Ngorongoro ni kuangalia tu vile ambavyo ni utaratibu gani ama ni jinsi gani ya kuwafanya Wamasai waweze kuridhika na nafsi yao, ili mradi kama ni kuondoka kwa utaratibu ambao utakuwa ni wa haki na kwa kile ambacho kitawafanya kabisa kwamba Wamasai waweze pia kukunjua nafsi na kukunjua moyo, kwa sababu bila shaka kiuhalisia hata kwa baraza la maaskofu ambalo limeweza kuongozwa na rais ambaye ni Wolfgang kwa kuweza kuzungumzia swala hili, kwa sababu huenda kwa serikali ikawa ina nia njema kabisa na kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa lengo la kuweza kuhamisha katika eneo hilo la Ngorongoro. Bila shaka hatujafahamu wala hatujaelewa ni kwa nini Wamasai kwa upande wao mkuwa ni sehemu kubwa kabisa ya kukatili amri hiyo na kutotaka kuondoka, lakini pia kuweka mgomo baridi ambao kwa asilimia kubwa umeweza kuleta maneno mengi sana. Lakini yote kwa yote, nafikiri ni swala ambalo inabidi kwa serikali yetu ya awamu ya sita kwa ushauri mkubwa kabisa ambao umeendelea kutolewa na wadau mbalimbali kwa hili sekeseke na sakata ambalo limekuwa likiendelea kwa Wamasai kuweza kuondolewa katika eneo la Ngorongoro. Bila shaka nafikiri ni swala kuangalia tu ile njia ama a good way kwa Wamasai kuweza kuondoka kwa amani, lakini pia zile huduma za msingi kama upande mzima wa hospitali, lakini pia na masuala mazima ya chakula na hata ile haki ya msingi hata ni ya kupiga kura pia wanastahili kuweza kuipata kwa wakati, ambapo pia ilikuwa ni sehemu kubwa ya mada hata kwa rais wa baraza la maaskofu ambaye ni Wolfgang baada ya kuweza kulizungumzia swala kama hilo. Je, kwa ewe msikilizaji, lakini pia wewe mfuatiliaji wa chaneli ya Hatuboy Media, je, una ushauri gani ama una maoni gani? Hii ni Hatuboy Media, ila usahau kuweza kusubscribe, kulike na comment.